Natumai mwazima mahali mlipo siku hii ya leo na mmekusanyika hapo, wageni, waalikwa, wazazi, walimu na wanafunzi wa Ama Primary School, wale ambao wanajitayarisha kwa mtihani wa KPSEA, wale ambao ni grade 6 na wale wa KCPE ambao ni darasa la 8. Kwa wale ambao hawanijui, jina langu naitwa Salma binti Athmani, yani Salma Athmani Mzungu kutoka maeneo hayo ya Kibarani. Mimi nilisomea Ama mpaka nikamaliza mwaka wa 2009 na nashukuru, na niko hapa kwa sababu shule ya msingi ya Ama imetupatia, nitasema imetupatia hadhi kwamba ilikuwa imetualika katika siku hii ya maombi ambayo ni siku hii ya leo kuanzia saa 8, lakini kwa kuwa mimi niko mbali nikasema nifanye video hii kwa niaba ya wale wengine na vile vile pia yule ambaye amefika kutuwakilisha Ali Dhidha. Anasema shukrani sana kwa kufika kakangu, kuhakikisha kwamba umetuwakilisha sisi kama Ama Alumni. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani sina la kusema sana leo, maanake ni siku ambayo ni ya maombi. Kwa hivyo tutaomba pamoja huku niliko niko, lakini nawapenda sana wanafunzi, dada zangu, kaka zangu, wale wa darasa la 8 na wale wa darasa la 6 ambao ndio leo wanafanyiwa maombi, maanake niliambiwa siku ya Ijumaa itakuwa rehearsals, kisha next week ni mitihani yenu. Mimi nawatakia kila laheri. Actually sina, yani sijui nizungumze nini zaidi ya kuwatakia kila laheri katika mitihani yenu. Na waomba tu, nawahimiza dada zanguni ya kwamba msipanic, maanake mtihani huu ni mtihani wa kitaifa, umepewa jina la KNEC, lakini ni mitihani kama ile mitihani mingine, maswali ni yale yale, mambo hakuna kitu ambacho hamkusoma ambacho hakitakuja katika huo mtihani. Kwa hivyo naomba tu muwe mnajiamini katika huo mtihani. Leo ni prayers day, kila mmoja, japokuwa tutaomba kwa pamoja, lakini pia tuombe kama individual, yani kila mmoja ajiombee mwenyewe binafsi wakati wa ule mtihani, maanake siku ya mtihani utakuwa wewe na karatasi lako pale kando katika dawati lako ama katika loka yako. Kwa hivyo ujiamini ya kwamba unaweza, kwa sisi tumewaamini, sisi kama Ama Alumni tumewaamini ya kwamba mnaweza, kama walimu wa Ama wakiongozwa na Mr. Nzile the head teacher, tunaamini, anaamini ya kwamba mnaweza. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa sana kwenu dada zanguni na kaka zanguni, na msituangushe. Kwa hivyo ninachowahimiza tu ni kwamba mtoe uoga, mtoe hofu, mtoe wasiwasi, mjiamini na mfanye mtihani huo kwa uzuri na mtapita. Niliwaahidi sodo sanitary towels wale dada zangu wa kike, wale dada zangu na nimetimiza ahadi yangu, na mimi nawatakia kila laheri. Sodo nafikiri zimewafikia, ma sanitary towels zimewafikia. Nimeleta hizi sanitary towels kuhakikisha kwamba dada zangu mkiwa katika periods, katika huu wakati ama the duration of these exams, muhakikisha kwamba mnakuwa shuleni. Maanake wako ambao wanakosa shuleni kwa sababu ya kwamba wanakosa hizi sanitary towels. Najua famili zetu Kibarani, najua ni mzaliwa wa Kilifi, ni mzaliwa wa huko, ni mlelewa, kwa hivyo najua maisha yalivyo magumu. Mtu anaweza kosa ile shilingi 50 ya kununua hiyo sodo. Ndio maana nikasema ya kwamba nikawaahidi ya kwamba nitawanunulia, na ndio nimewanunulia, ili hata mkiwa katika periods ama mkiwa katika menses zenu hizi siku chache za mtihani muweze kufika shuleni. Wazazi tukule nyumbani, tusiwapatie kazi ngumu ngumu. Huu muda tu mdogo, ni wiki moja tunafikiri. Tuhakikisha kwamba tunawaacha wanafanya mitihani yao salama, wanamaliza salama. Mimi jamani, nimewasomea Ayatul Kursi, it is my best aya, na nimewasomea hiyo aya kimoyomoyo, lakini vile vile pia nitaomba tusome Al-Fatiha sote kisauti, alafu kisha mimi nawatakia kila laheri. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya Rabbi, waongoze wanafunzi wetu waweze kufanya mtihani kwa uzuri, wamalize kwa uzuri na wapite kwa uzuri. I trust you as Salma. I really trust you and I know that you will make it in this exam. Nawatakia kila laheri. Mimi niliwaambia nikianza kuongea nitaongea mpaka siku iishe, na kuna wengine wengi ambao wanataka kuongea. Mimi nimeongea tu kwa niaba yangu na kwa niaba ya Ama Alumni. Nawatakia kila laheri. I wish you all the best. May you pass with flying colors. Yani naomba mupite kabisa. Nitakuwa hapo kuchukua majibu. Mkimaliza mtihani, mkienda nyumbani kwa holidays, majibu yakitoka next year, mimi nitawatembelea nione mmefanyaje, maanake lazima tuweke shule yetu katika mahali ambapo ilikuwa. Nimeona headmaster amelalamika kwamba majibu yanarudi nyuma. Kwa hivyo nyinyi ambao sasa ndo tunawatarajia, tafadhalini msituangushe. I wish you all the best. Nawapenda sana, nawatakia kila laheri. All the best in your exams.